Hujambo mtazamaji popote ulipo, karibu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii, ikiwa ni siku ya Ijumaa tarehe 10 mwezi wa Machi 2017. Hizi ndizo taarifa kamili ambazo tumekuandalia jioni hii ya leo, ambapo pia tutajaribu kuwasiliana na wanahabari wenzangu ambao wako katika viwanjani hivi sasa kutuarifu na kinachoendelea katika sehemu hizo, mbali na mahojiano ambao tunakuwa nayo hapa studio leo, tukiangazia swala la afya katika magonjwa ya saratani na namna ya kutibu magonjwa hayo. Mtazamaji, tunaanza taarifa zetu na vidokezo. Gavana wa kaunti ya Turkana Josphat Nanok akanusha madai kwamba alijibizana na Rais Uhuru Kenyatta inavyoenezwa kwenye video mitandaoni. Maafisa wa shirika moja la usafiri huko Naivasha wafanya operesheni baada ya lalama kuzuka juu ya matatu za kampuni fulani. Mtazamaji, hizi ndizo taarifa kamili za Mbiu ya KTN. Gavana wa kaunti ya Turkana Josphat Nanok amekanusha habari zinazoenezwa katika vyombo vya
I think the video that has been going on rounds in social media is a propaganda video. Those were not the words of the president yesterday when he addressed a public rally in Turkana. And I think that recording is with the media. The correct recording is with the media, and the media should be able to get that record because there were more than 30 journalists covering the Baraza yesterday. And the president was so specific. Counties did not have the capacity to deal with the severe drought now. And so was national government, which also did not have sufficient resources. And that's why it made an international appeal. So I think it's a matter of all of us. So or not, it's neither here or there, because these things should have been thought out much earlier.
enda kuzindua miradi ya maendeleo na vile vile kugawa vyeti vya kumiliki mashamba. Akizungumza katika sehemu ya Witu, kaunti ya Lamu, Rais
Wameongezeka kutoka 15,000 sasa wamefika
Ni kuwaomba wananchi na viongozi, tusiwe watu ambao watawekewa fitina na viongozi ambao hawana lolote. Na sisi tuwauliza wenzetu wa Lamu, mukubali tuungane, tushirikiane pamoja kwa maendeleo, na hayo maendeleo ndio itakuwa ya manufaa kwetu. Wale ambao wanazunguka na siasa ya matusi, siasa ya kugawanya, siasa ya kueneza uongo, vile gavana amesema hapa, watu wanatembea, wana macho hawaoni, wana masikio hawasikii. Anaweza aje hapa, anaona barabara inajengwa, asimame aseme hakuna lolote ambalo Jubilee imefanya. Sasa jameni, na barabara ile ametumia kufika hapa ni ile ile tu ambayo inajengwa na serikali ya Jubilee, alafu asimame aseme hana lolote ambalo ameona au anaweza kusema Jubilee imefanya. Miezi ingine kadhaa nchi jirani ya Uganda. Twataka pia tukishamaliza kujenga hii.
Mtazamaji, tukiwa bado tuko katika ukanda wa Pwani, chama cha ODM tawi la Lungalunga kimependekeza Issa Juma Boy kuwania kiti cha useneta katika kaunti ya Kwale. Issa Juma Boy ni ndugu yake marehemu ambaye alikuwa seneta wa kaunti hiyo, Boy Juma Boy. Kwa upande wake, Issa amewahakikishia wakazi wa Kwale kwamba atauwasha moto wa uongozi kupiku ndugu yake ambaye alikuwa mwanachama thabiti wa ODM. Vilevile ametangaza mpango wake wa kwenda katika wadi zote ili kuanza kuuza sera zake.
Baadhi yao wakawa wanashangilia kwamba maadamu Boy amefariki, basi sasa hivi kikiti hakina mtu mwingine wa kuwania. Na pili, wakisherehekea kwamba baada ya gavana wetu kuhamia Jubilee pamoja na mama Chidzuga, basi mpigaji kelele alikuwa ni Boy Juma Boy, sasa hivi hayupo, Kwale County itakwenda kwa Jubilee. Tunataka kuwafahamisha kwamba mpaka sasa hivi Pengo lile limezibwa.
Mimi Issa nikipata nafasi hii, Mungu akipenda, nitacheza namba 11. Marehemu alikuwa akicheza namba 6. Marehemu alikuwa akitetea haki za wapwani na watu wa Kwale. Mimi nitakuwa mara 100. Simba ameondoka, lakini mwana Simba yuko. Issa yuko. Wasione mtoto wa Simba nyeshewa na mvua, watu wakasema ni paka. Si paka, ni Simba. Kwa hivyo mimi nitatembelea na sera zangu ni zile zile za marehemu, nitafuata nyayo zake na wala sitababaishwa. Msimamo wangu ni ule ule.
Mtazamaji, hata hivyo, huku hayo yakiendelea, kumbuka tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC wiki mbili zilizopita, kama sijakosea, walitangaza kwamba hakutakuwa na uchaguzi mdogo wa kumteua seneta kaunti ya Kwale. Tukiendelea na taarifa zaidi, Rais Uhuru Kenyatta mapema hii leo asubuhi alihudhuria sherehe ya kufuzu kwa makurutu wa maafisa wa kitengo cha GSU katika makao yao makuu hapa jijini Nairobi. Hii ni sherehe ya pili katika kipindi cha wiki moja baada ya kuhudhuria sherehe nyingine kama hii ya maafisa wa polisi katika kituo cha mafunzo ya polisi cha Kiganjo kilichoko katika kaunti ya Nyeri mapema wiki jana. Sherehe hii inakuja wakati serikali inasema kwamba imepitisha kiwango kinachohitajika cha Umoja wa Mataifa cha polisi mmoja kusimamia Wakenya 450.
Senior distinguished guests, ladies and gentlemen, of Kenya Police Service fraternity.
Thank you, Your Excellency.
She will be presented with a cane of honor.
Thank you, Your Excellency.
Vyema kabisa mtazamaji, tukiachana na taarifa hizo, waziri wa elimu Daktari Fred Matiang'i amesema kuwa chakula kinachogawanywa katika shule ambazo zimekumbwa na baa la njaa kitaendelea kufika katika maeneo yote ambayo yameathirika kwa usaidizi wa huduma za vijana kwa taifa NYS wakisaidia katika shughuli hiyo. Matiang'i amemwagiza katibu katika Wizara ya Elimu kuhakikisha kwamba orodha ya shule zilizoathirika inatolewa katika kaunti zote ambazo zinazokumbwa na baa la njaa. Akizungumza katika kaunti ya Nyandarua alipokuwa akitembelea baadhi ya shule katika eneo hilo, Matiang'i alisisitiza kuwa hakuna mwanafunzi ambaye atakayekosa masomo kutokana na ukosefu wa chakula. Waziri wa masuala ya vijana Sicily Kariuki alikuwa miongoni mwa viongozi ambao walioambatana na Waziri Matiang'i.
Government has directed to you, the teacher, that food in the areas which are hard hit because of the ongoing drought, food is going to be distributed to the schools directly.
I want to ask our head teachers in those counties that have been affected by the drought, please go easy on the parents. Don't ask parents school fees, mwanze kufukuza watoto nyumbani and so on. Sasa where do they go? Already the parents are struggling with the drought. Then tunawafukuza watoto kwenda pande ile. Are we being fair, surely? Now, because of that, and I know the head teachers, the head teachers have been raising issues about the resources. We have set aside 154 million shillings that we are going to disperse as additional support to the schools in these affected areas, so that the head teachers are also not stressed, because we give them the children, we expect that they will need to manage the children. So if we are not telling them not to send the children home, we also have provided for a way of relieving their financial stress a bit by giving them an additional distribution we are going to make of 154 million for during this drought season.
Na kwingineko, zaidi ya wanawake 4,000 wanakongamana katika ukumbi wa Bomas hapa jijini Nairobi ili kutangaza msimamo wao wa kisiasa kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Miongoni mwao ni aliyekuwa mgombezi wa urais kupitia chama cha NARC Kenya Martha Karua na aliyekuwa waziri wa ardhi Charity Ngilu, ambao waliwapa motisha wanawake wengine ambao waliojitokeza kuwania nyadhifa mbalimbali katika uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti. Mkutano huo ulifunguliwa rasmi na waziri wa masuala ya vijana Sicily Kariuki. Wengine ambao waliotarajiwa kuhudhuria mkutano huo ni mbunge wa Runyenjes Cecily Mbarire na Gladys Wanga kutoka Homa Bay.
1992 nilianza, nikasikia nikitukana, nikakimbia kwa bwana wangu. Nikamwambia, unasikia vile wamesema, you know I'm not. Akasema endelea. You made your bed, you must lie on it. Wale sasa wako hapa, tulitengeneza kitanda, hiyo matusi msijali, endeleeni, lakini lete kiti. Make sure that you defeat them. Make sure that you defeat them. Ile ingine sasa ni mjue, sisi kina mama, we have been hoping that you get the two-third gender rule. Mnajua hiyo route imekuwa very difficult. Tusiende namna hiyo sasa, tujipange. And I want to ask all the donors, all those who want to support women, honestly, to put resources in helping women to overcome fear, to overcome the challenges that we are going through. Please, mumetuleta hapa, we are very thankful, but come to the village. Nisaidie huko nyumbani village. Tafadhali nisaidie village.
Lazima tuingie ndani. Na mimi nataka kila mwanamke akitaka kuniita, uniite. Ita mimi Kiambu nitakuja na nitaongea. Ita mimi Garissa nitakuja. Mimi niko na uwezo wangu, mimi ni governor, nitafika. Wacheni mchezo ya kutenganisha wamama kila saa, wanaume wanakuja katikati yetu, tunaanza siasa zao, tunawacha siasa zetu ya kutusaidia sisi tuende mbele.
Wengineko, mtazamaji, huduma za usafiri katika barabara kuu ya kuelekea Nakuru kutoka Naivasha ziliathirika kwa muda mapema hii leo asubuhi baada ya kampuni ambayo inayosimamia wahudumu wa matatu barabara hiyo kufanya operesheni ya usalama wa matatu hizo. Usimamizi mpya wa kampuni ya huduma za usafiri barabarani jijini kutoka hapa Nairobi hadi Naivasha, NASA, walichukua hatua baada ya lalama za abiria matatu hizo zinaendeshwa kwa kasi. Namna magari yake ya usafiri yanavyoendeshwa kwa kasi. Wasimamizi hao walilazimika kufanyia uchunguzi machoni mwa madereva hao mapema hii leo. Ni hatua iliyosababisha mkwamo wa usafiri kwa abiria wanaotumia barabara ya Naivasha kuelekea Nakuru katika kituo cha Naivasha kabla ya magari hayo kuruhusiwa kurudi barabarani. Baadhi ya abiria waliisifu hatua hiyo, huku madereva ambao walipatikana na hatia wakiomba msamaha na kutozwa faini.
Mambo ya speed ilikuwa inakimbia sana kuanzia 80 kwenda 86, na tukakuwa tumenasa gari 50 ambazo tumekuja kuwa nazo hapa asubuhi, ambayo tulikuwa tunaangalia limit yao. Zimeangaliwa na our staffs na zimeangaliwa na mechanics, na tunaendelea kuziangalia gari zote.
Kama saa hii kuna barua hata tumeandika ya ku apologize kwa makosa ile tumefanya. Kwa hivyo discipline naona at least itabadilika na itaendelea kubadilika. Kwa hivyo tunashukuru kwa wale, kwa hii kamiti iko.
Tulisikia madereva wengine zingine zina.
Safari wanayokwenda angalau siku 2 kwa wiki ili kusafisha damu ya Sumaya aliye na tatizo la figo.
She just woke up one day at home in Kajiado with a swollen face or swollen cheeks, swollen feet, and she did not feel any pain whatsoever. So a friend of mine told me this could be some sort of a kidney problem.
Figo zake zimefeli kufanya kazi, tatizo lilomwanza miaka 3 iliyopita. Ahmad amekuwa akitafuta tiba mwanawe angalau aishi maisha kawaida, lakini hata gharama yake kama ilivyo kwa wagonjwa wengi haijakuwa shwari.
She's on a concoction of blood pressure regimen, like 5 drugs daily. Okay.
Hospitali ya Medanta katika mtaa wa Westlands ni kana kwamba ameshapazoea hapa, hatua kwa hatua, alafu kibarua cha kila mara chaanza. Hali yake imemlazimu Sumeya kukatiza masomo yake kwa muda katika umri wa miaka 18 tu, sasa angekuwa kidato cha 4.
I'm here on Monday. So Tuesday you feel tired, you feel so restless, and then you just stay Wednesday and Thursday tena you come here.
Ni hali ya kawaida kwa wagonjwa wa figo ambao nchini Kenya idadi yapata watu milioni 1 kwa wakati mmoja. Idadi ya vijana wanaopata matatizo ya figo nayo pia ikionekana kuwa ya juu. Mfano, katika hospitali kuu ya Kenyatta idadi ni kati ya watu 60 hadi 70 kwa siku wanaokuja kusafishwa damu. Kati yao 8% wakiwa vijana umri wa kati wa miaka 20 hadi 25. Kwa walio na uwezo wa kugharamia matibabu haya basi hujipata pazuri, hasa nyakati kama hizi ambapo mgomo wa madaktari umelemaza shughuli kama hizi katika baadhi ya hospitali za umma.
National Hospital usually have a range between 6,000 and 7,000 shillings per session. For our case, a session costs... Yeah, no, that's a private wing, yeah. For our side, here we have a session covering 9,500 shillings. So you find a patient coming in for 2 sessions a week. Some patients go 3 sessions a week. So an estimate of about 17,000 per, I mean, 18, 19,000 per week.
Sumaya sasa anasubiri kufanyiwa upasuaji baada ya ndugu ya kujitolea kumpa figo moja, hatua inayochukua muda, lakini ana matumaini kuwa maisha yake yatarudi kuwa ya kawaida hivi karibuni. Agnes Penda, KTN News.
Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN ama Mbiu ya KTN. Taarifa tunazozipokea hivi sasa zinaarifu kwamba serikali imewataka wakazi ambao wanaoishi karibu na msitu wa Menengai ulioko mjini Nakuru katika kaunti ya Nakuru pale wahame haraka iwezekanavyo. Mtazamaji, taarifa ambazo nimezipokea, serikali imewataka wakazi ambao wanaoishi karibu na msitu ule wa Menengai pale ulioko sehemu ya Nakuru katika kaunti ile wahame haraka iwezekanavyo, wakati maafisa simamizi wa misitu wakiendelea kukabiliana na moto ambao unaendelea kuchoma msitu huo katika sehemu ile. Na kufikia sasa tunaarifiwa kwamba zaidi ya ekari 200 zimeharibiwa na moto huo. Mtazamaji, taarifa ninazozipokea ni kwamba wakazi wanatakikana wahame karibu na msitu ule wa Menengai ulioko mjini Nakuru pale katika kaunti ya Nakuru kufuatia moto ambao umeanza kuchoma maeneo yale kwenye ule msitu, huku maafisa wa misitu wakiendelea ama wakijitahidi kuhakikisha kwamba wanapambana na moto huo ili usiweze kusambaa. Kufikia hivi sasa taarifa zaarifu kuwa ekari 200 za ardhi katika msitu huo zimechomeka. Mtazamaji, hii taarifa tunaipokea sasa hivi na bila shaka ni kutokamana na kiangazi tunachoshuhudia hapa nchini Kenya. Naam, taarifa nyingine tukiwa katika kaunti hiyo hiyo ya Nakuru, mtazamaji, ni kwamba ibada ya wafu kwa marehemu Tristan Voorspuy de Lorraine iliandaliwa katika shamba lake eneo bunge la Rongai katika kaunti ya Nakuru mapema hii leo. Tristan ambaye ni maishani mwake alikuwa mwanajeshi wa Uingereza alipigwa risasi siku ya Jumapili iliyopita akiwa katika shamba lake la Sosian Ranch huko kaunti ya Laikipia. Tristan alikuwa amekwenda kuzungumza na wafugaji ambao hivi majuzi wamekuwa wakivamia mashamba kutafuta nyasi na maji. Hata hivyo, haijajulikana kilichotokea mwituni, kwani Tristan alikosa kurejea, hivyo basi mwili wake kupatikana alasiri hiyo, huku farasi ikiwa imejeruhiwa kutokana na risasi. Wafanyikazi, jamaa na marafiki walimtaja mwenda zake mtu mjasiri ambaye alikuwa anapenda mazingira na wanyama.
Kwa sababu mimi ndio nilimfagilia nyumba na kutoka hapo alikwanza akaenda Olumaiso, farm inaitwa Olumaiso. Kutoka Olumaiso si ndio akarudi Sosian, akakuja akasema yeye anataka kuenda kuongea na wale watu waone hali ya hiyo nyumba venye iko na venye wanaweza suluhisha kiman to man. Unaona? Alipoenda kule alitumia farasi nyeupe kuoneshana peace.
Ni miaka 15 zimepita ambazo nimefanya kazi na yeye, na hakika kwa kusema ukweli, huyu Bwana Christian amekuwa wa msaada kwa watu wengi, hasa mimi. Mimi nimekaa singekuwa na kazi kama yeye angekuja upande huu na kuanzisha kazi, tukaweza kupata nafasi ya kazi.
Na kama vile Biblia inasema kwamba penda jirani yako vile unavyojipenda, ndivyo Christian alipenda sisi, kutukinga, kutuzuia na hata kututakia mambo mazuri. Pia kwa upande wa uwindaji wa haramu katika Deroren hii estate, amekuwa mstari wa mbele kwa sababu yeye ameandika maaskari, askari ambao ni lazima wa patrol Kwamba Christian akiwa anaondoka na gari aone mbwa na waindaji haramu, yeye hupiga simu haraka, anaita askari hawa.
Naam, kutoka katika kaunti ya Nakuru tuelekee katika sehemu ya Nanyuki kule ambako mahakama ya mji huo yupo bwana mmoja ambaye huwasisimua watu kwa matendo yake. Askofu Simon Ndegwa wa kanisa la Full Faith Ministries huwaombea wote ambao wanaokutana nao ndani ya mahakama kabla ya shughuli kuanza. Askofu huyo husalia na kundi lolote la watu ambalo wanaokutana nalo kwa kuwa anafahamu vyema kuwa wote wanaofika kwenye mahakama huwa na wasiwasi wa kutaka kujua iwapo kesi zao zitafaulu au la. Pia amekuwa akiwaombea mvua kwa sababu kaunti ya Laikipia ni mojawapo ya kaunti 23 ambazo zimeathirika na ukame. Mpiga picha wetu alipofika katika eneo hilo aliwakuta mawakili na mashahidi kwenye maombi hayo.
Foreign nations are really skeptical whether their people are safe in this nation. And the much more we feel so much ashamed for an investor, a rancher, a man, and people who lived all their lives being in Kenya and their partners in development. Inua mkono wako vizuri. When Lord blood has been shed in this nation, how can you explain to the foreign world that Kenya is safe? People will think what politicians say is true, but it's a case nobody knows how it went. Laikipia is known to be one of a cosmopolitan county where people live peaceably. We really regret that blood has been shed in our soil. And now, Lord, we are gathered here in long hours, lunch hour, because of the scenario outside there. We declare and declare that it shall be well. Kila mtu sema it shall be well. But same, it shall be well. Say it shall be well. We declare this in Jesus' name. Say amen. Hawana maji, hawana ng'ombe, haina lishe, kumekauka. Ukileta mvua, Mungu wetu, all communities wataangaziwa ya kwamba wamekumbukwa.
Bila shaka mtazamaji, unapomtanguliza Muumba katika masuala ya sheria, basi ile ratili huwa inakuwa safi kabisa na inakuwa sawa. Naam, turudi katika sehemu ya pwani ambako mwanahabari mwenzangu Francis Mtalaki anatupasha kuhusu kufunguliwa kwa soko la Kongowea. Hebu tuweze kupata taarifa yake.
Naam, shukran sana. Tupo katika soko ya Kongowea ambapo ni maarufu sana kuhusiana na masuala ya biashara na vyakula mbalimbali katika pwani ya Kenya na hususan eneo hili la Mombasa. Na kwa hii leo basi gavana wa eneo hili Ali Hassan Joho aliweza kufika hapa na kuweza kuwahamisha wale wafanyabiashara ambao ni wachuuzi wadogo wadogo katika soko hii ya Kongowea. Hapo awali wamekuwa wakifanyia biashara katika mazingira ambayo si mazuri, na ifahamike kwamba katika jengo hili ambalo tupo iliweza kufadhiliwa ni serikali kuu ambayo ilikuwa ni serikali ya Jubilee. Waliweza kusema kwamba eneo hili basi liweze kufanyiwa ukarabati yapata miezi 13 iliyopita. Rais Uhuru Kenyatta mwenyewe aliweza kuja na kufungua awamu ya kwanza ambayo ilikuwa ni mwaka 2016, na alitazamiwa basi kuja kufika hapa kuja kulifungua rasmi soko hili, lakini gavana Ali Hassan Joho ameweza kufika mbele yake. Na katika eneo hili ambalo lipo basi yapo mambo chungu nzima, kama vile yapo maembe hapa sawa na machungwa ambayo nipo na mmoja wa wale ambao wanauza hapa. E bwana, tueleze biashara tangu gavana Ali Hassan Joho aweze kufungua mahali hapa, biashara imekuwa vipi? Jina lako mwanzo.
Kwa majina yangu naitwa Suleiman. Kwa saa hizi biashara kusema ukweli iko chini kwa sababu bado kuna competition kule nje, bado watu wale wafanya biashara wadogo wadogo bado wanauza, na hapa ndani pia bado sisi tunauza, ambapo sasa competition watu kule bado hawajajua kuwa huku kuna biashara ambayo inaendelea. Wengine wamerauka, lakini bado hawajajua kuwa kuna biashara inaendelea. Hata hivyo asubuhi ikifika wataraukia kule, wakipata wafanyabiashara bado biashara zinaendelea kama kawaida, na huku ndani sisi tutakuwa bado kama ambaye tunafinyiliwa, ambapo sasa ni mpaka kaunti isimame tena na wafukuze wale wafanyabiashara wadogo wadogo kule chini, watolewe wote waje huku, ili kuwa watu wakiingia kule wajue kuwa kule ndo kwenye hiyo biashara ndogo ndogo zinaendelea. Mpaka saa hizi bado ukiangalia tumesimama kama picha, hakuna customers ambao wanaingia na kutoka, bado ni si wenyewe tunaangaliana tu kwa masura.
Kwa saizi mpaka mimi mwenyewe bado sijauza kitu. Kutokea ilivyofunguliwa mpaka sasa sijauza kitu, nimesimama.
Katika mida ya sasa na siku za kawaida kuanzia hapo jana, siku za zamani, labda ikifika time kama hizi huwa ushatengeza pesa kama ngapi?
Kwa time kama hizi huwa nahesabu kama 15,000 na kuendelea, lakini saa hizi bado sijahesabu chochote kutokea asubuhi. Niko tu mbioni nang'ang'ana, lakini bado sijafanikiwa mpaka sasa hivi.
Na una matumaini labda biashara hii siku zinaposonga, unajua biashara pia wakati mwingine ikiwa inaanza ina changamoto zake. Mojawapo labda ni kukosa kwa kupata wateja kwa sasa, lakini una matumaini labda katika siku za usoni labda utaweza kupata faida na sawa na kiwango ambacho ulikuwa ukipata hapo awali au hata zaidi.
Kusema ule ukweli, endapo kama kamati hapa itasimama vizuri na kusimama kidete kwa kule wale wafanyabiashara wadogo wadogo wasiuze, basi nina matumaini kuwa biashara yangu itarudi na kuwa na mafanikio zaidi, kwa sababu ikizidi hapa biashara yangu ninaona itakuwa na faida. Hakuna tena kukodisha mwavuli. Nilikuwa kila siku nakodisha mwavuli kwa shilingi 30, ambapo sasa hiyo biashara nitakuwa nimekata kukodisha mwavuli. Na ikizidi pia kiti nacho itabidi pia mimi mwenyewe nachongesha stuli ya juu ambayo mimi mwenyewe itakuwa inanitosheleza kulingana na meza yangu. Ile biashara ya kukodisha tena kiti kila siku shilingi 10 hakuna tena. So nina matumaini makubwa kuwa biashara itaimarika.
Shukran sana kwa muda wako. Na mtazamaji, ni mmoja wale ambao wameweza kupata maeneo ya kufanya biashara hapa katika eneo hili la Kongowea. Japo mazingira ni mazuri, wanasema basi bado faida haijaanza kuingia, mtaji bado haujafika. Na sasa ningependa kumshirikisha bwana mmoja pia ambaye yuko hapa. Labda wewe utueleze katika haya maeneo ambayo mmeweza kupata, mnalipishwa pesa ngapi na serikali ya kaunti ya Mombasa, na iko sawa na nyinyi?
Kwa majina naitwa Patrick Msimi Mweu. Katika ulipaji wa hapa kwa mwezi tunalipa shilingi 800. Ukipiga hesabu hapo ni kama 26 point. Kwa hivyo ukiangalia 26 point si bei mbaya katika vile kule kulipishwa. Kama vile awali vile walikuwa wanasema 1200, hiyo ndio ilikuwa mbaya sana. Lakini vile walileta hiyo shilingi 800, kwa upande wangu naona hiyo ni sawa. Na upande ule mwingine katika hizi meza zimeweza kubanwa kidogo. Ingekuwa pana hivi ziwe kubwa kidogo ingekuwa vizuri. Ni vile tu meza ni ndogo, lakini kwa sababu kaunti imeweza kutengeneza hivyo tutavumiliana nao.
Na labda nikuulize tu, katika kabla haijaweza kuzinduliwa swala hili, mliweza kushirikishwa labda katika haya mambo unayosema kama hizi meza ni kidogo?
Hatukuweza kuelezwa vile zitatengenezwa, lakini tulikuwa tunajionea, lakini tulikuwa ulalamishi tulikuwa tuko nao. Lakini hiyo ndio measurement ile ilikuwa imetolewa. Lakini upande wa pesa naona walisikia vile watu walikuwa wanaongea, ndio pesa zikatoka 1200 zikakuja shilingi 800. Hapo naonelea hapo walisikia kilio cha mwananchi. Yeah.
Na shukrani sana kwa muda wako. Na mtazamaji, basi amekuwa ni baadhi ya wachuuzi ambao wanaelezea kile ambacho kinaendelea hapa. Wanasema kwamba japo soko hili basi limeweza kufunguliwa hii leo, bado mapato na ule mtaji ambao walikuwa wakipata hapo nje hapo awali haijaweza kuwafikia, lakini wapo na matumaini kwamba kadri siku zinavyosonga Wakenya watazidi kufahamu kwamba soko ya Kongowea hapa ndani ndipo kila kitu kipo na wanaweza kupata mali safi kabisa. Kutoka kwangu mie ni Francis Mtalaki na kuregesha studioni Nairobi.
Naam, asante sana Francis Mtalaki kwa taarifa hiyo ambayo inamulika kuhamishwa kwa wachuuzi 400 hadi katika majengo mapya katika soko la Kongowea, majengo ambayo yalisimamiwa na usimamizi wa kaunti hiyo ya Mombasa. Unaendelea kutazama taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii mtazamaji, na pumua kidogo tu, lakini nitarudi baadaye tuendelee na taarifa zaidi. Kumbuka pia tuna mahojiano leo kuhusiana na swala la afya katika namna ya kutibu magonjwa ya saratani. Usiende mbali. Kijana wa Kimakonde ambaye tulimwangazia hapa KTN News kupokea msaada wa kuanza elimu katika shule ya sekondari.